Tunaposema ibada, tunafahamu ibada kwa maana kwamba ni jina ya kila jambo ambalo mwanadamu akilifanya likamridhisha Allah na Allah yani likampendeza Allah na Allah akaliridhia, awe amelifanya kwa dhahiri au kwa siri, ili jambo linaitwa ibada. Lakini katika fiqhi kuna ibara inayosema aslu libada atawaquf, kwamba asili ya ibada, ibada zote zimeshawekewa tawakuf, yani maana yake hazina mazida, yani kuongeza katika lile jambo ambalo lipo katika ibada. Lakini atawakufu ambayo ipo katika ibada, kama walivyosema wanawavyoni wa fiqhi, atawakufu ni katika zile ibada kama vile swala, zaka, funga, saumu ya Ramadhani. Zile ibada ambazo ni wajibu zipo katika usuli, hizi ni ibada ambazo huwezi kuongeza chochote katika ibada hizi. Huwezi ukaongeza swala ziwe 6 badala ya 5. Huwezi ukawaambia watu wafunge Ramadhani siku 32 au 31. Huwezi ukawaambia watu katika mali ya zaka watoe kingi kuliko asilimia iliyokadiriwa. Ni jambo ambalo huwezi ukazidisha wala huwezi ukapunguza, ni jambo ambalo limebaki kama lilivyo. Lakini tofauti na hizi ibada, swala, funga, zaka, siyami na hija, ibada zote zilizosalia mlango uko wazi wa mwanadamu wa Kiislamu kuzidisha katika ibada ile ili kujitafutia fadhila kwa Mola wake. Milango ya kuzidisha katika baadhi za ibada zingine iko wazi pale Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema kullu ma'rufin sadaqatun. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Sahihi al-Bukhari, hadithi sahihi ya Mtume kwamba kila jambo jema utakalolifanya wewe ni sadaka. Yani kila jambo jema utakalolifanya ni sadaka. Maana yake mwanadamu anayo nafasi ya kujizidishia katika ibada ili apate thawabu nyingi. Mfano, unaweza ukasema leo mimi baada ya kuswali swala ya Aisha siondoki msikitini hapa, bali kila baada ya dakika 30 nitakuwa nikiswali rakaa mbili. Kila baada ya dakika 30 nitakuwa nikiswali rakaa mbili. Hamna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayokuambia kwamba baada ya kuswali Isha uwe unaswali rakaa mbili mbili kila baada ya nusu saa mpaka kupambazuka kwa alfajiri. Pia na ukifanya ibada hizo huwezi ukakosa thawabu, kwa sababu hamna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayokukataza wewe usifanye hivyo, bali ipo hadithi ya Mtume inayokuambia wewe ujizidishie katika ibada, yani ufanye mambo ya kheri ambayo yameandikiwa kuwa ni sadaka.